Karibu katika episode ya 5, tunasonga mbele pale ambapo tulikuwa tumekomea. Ni mara baada ya kuweza kuona kuna mzee amekabwa vizuri kabisa. Mzee huyu alikuwa akipiga kelele sana akilalamika juu ya waleti yake iliyokuwa imeibiwa. Lakini ghafla bin vu, mzee baada ya kusikia mziki fulani hivi akajikuta amepoa, akawa ametulia, akakamatwa kiutaratibu moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Hasa Mwamba amefikishwa kituo cha polisi, akaanza kunywa chai taratibu huku anasema ule mziki ulikuwa umenikumbusha mwanangu ambaye kipindi cha zamani sana alikuwa ametoweka. Lakini nawashukuru sana kwa namna ambavyo mumejaribu kunituliza hata sijafanya fujo katika treni, naomba niondoke zangu. Mzee huyo akawa anaondoka. Hasa wakati wanakagua katika CCTV kamera kumtafutia mzee waleti yake, walikuja kugundua kwamba mzee wakati anaingia kwenye treni alikuwa ameangusha waleti yake, lakini kuna mwamba mmoja ambaye alikuwa anauza CD ndio aliweza kuiokota. Sasa pale pale wakaanza kusema, yani huyu muuza CD anaonekana mwizi sana, anaokota waleti ya mwenzake hapo anaondoka nayo. Kumbe mwamba wakati huo naye ndio alikuwa anaingia ndani ya kituo cha polisi, anasema jamani, samanini, nimeokota waleti, nimekuja kuirudisha. Basi maafisa waliona aibu kwa sababu walikuwa wanamsema mtu kumbe ana roho nzuri kabisa. Lakini pia walikuwa wamehisi kwamba mzee atakuwa amewasikia wakati wanamsema kwa majina mabaya, wakawa wanamuomba msamaha kwa kusema kwamba utusamee kwa kukuita majina mabaya. Mtoto wake akajibu akisema babangu ni baba mzuri sana, anajituma katika kazi, mwaminifu, na ndio kitu ambacho ananifundisha mimi kila siku. Lakini kibongobongo wazee wetu anaweza akaokota wallet akatimba nayo magetoni huko na akaitumia fresh tu na mbele ya mtoto wake. Basi kwa kweli uwepo wa mzee huyu katika kituo cha polisi ukaleta furaha sana. Wakawa wamemuita kando kidogo kidogo wapige naye story, lakini wakati huo wakawa wanataka kumpigia Mr. Choi yule ambaye alikuwa amepoteza wallet yake, kumwambia kwamba wallet yake imepatikanika. Na kumbe bwana mzee wa watu Mr. Choi alikuwa amechanganyikiwa baada ya kupoteza ile pesa kwa sababu alikuwa anadaiwa. Sasa yule mtu anayemdai bana ndo kamkaba leo mzee, piga vibaya mno, afu anamuuliza lini utanilipa pesa yangu? Mzee akasema nikipata ile pesa niliyopoteza. Mzee baba alikasirika sana, akasema we kidampa nini? Unaniambia mambo gani ya kishenzi namna hiyo? Akataka kuanza kumshambulia, lakini dakika hizo hizo akaja huyu mwamba ambaye ndio mkubwa wake zaidi, na alikuja na ile fimbo ya gofu. Kama unavyojua fimbo za gofu kwa upande wa mbele zinakuwaga nzito sana. Sasa alipoishika hii fimbo, tukitegemea kwamba Mr. Choi ndio atakwenda kupigwa, lakini akawa amepigwa yule kaka jambazi. Alafu akasema, yani wewe unampiga mtu mpaka anaumia hivyo alafu bado hajasema ukweli. Wewe una utani na kazi yako, si ndio? Sasa siku nyingine ukishindwa kupata pesa ambazo tunawadai watu, nitakuwa nakupiga wewe mwenyewe. Kwa kweli kaka jambazi alimaindi sana kitendo cha kupigwa na bosi wake wakati yeye yuko kumdai mtu. Kwa hiyo hasira zake zote zitaishia kwa huyu mzee Mr. Choi. Sasa hatua ya kwanza, mwamba akachukua picha ya familia ya Mr. Choi, mtoto pamoja na mke, akasema hawa tutakwenda kudili nao. Si umegoma kutulipa pesa yetu eh? Lakini Mr. Choi akapewa sharti moja tu kwamba tunaweza tukakusamehe kosa lako kama tu ukitusaidia jambo moja tu. Sasa tukuambiwa jambo hilo ni jambo gani? Sasa mafande wakazidi kumpigia Mr. Choi ambaye kutokea siku ya jana alikuwa hapatikaniki kabisa katika simu. Wakawa wanajiuliza kwamba huenda kutakuwa kuna shida, kwa nini Mr. Choi kuanzia jana hapatikaniki? Basi wakaamua kwanza kutafuta familia yake. Tafuta sana familia yake ikasema kwamba si tunaamini kwamba baba yetu atarudi tu nyumbani kwa sababu mara nyingi huwa anafanya kazi kwa kujituma sana na anarudigi usiku. Sasa bidada Yurang akaenda mbali zaidi katika utafiti wake, akaingia katika vitengo vya cyber na akagundua kwamba simu ya mzee ni kama ilikuwa inaonekanika katika jengo fulani linahusika na udaidi wa madeni. Na kwa bahati mbaya sana hakuwaambia hawa mapolisi kwamba ameweza kugundua jambo hilo, ila akawasha pikipiki yake na huyo akawa ametimba eneo la tukio. Hasa huku upande wa pili mwamba Jisok alikuwa ametembelea hospitali fulani, na katika hiyo hospitali kuna mama mmoja hivi alikuwa anamfokea nesi, akawa amemwagia yule nesi maji usoni. Kwa bahati mbaya akawa amemwagia mpaka mashine fulani ya matibabu. Hasa kwa bahati mbaya mwanamama hajajua kabisa gharama ya hizi mashine, yaani unapotaja tu bei yake inaanzia kwenye mabilioni, kwa hiyo ni gharama kubwa sana. Kumbe huyu mama bana ni mama yake na mwamba afande Jisok. Sasa Jisok ameweza kufika tu pale, mama yake akaanza kusema oh, kipenzi changu. Kwa hiyo mama hapa amepiga bonge la hasara hapa hospitali, na mama yake ana matatizo ya akili, yaani mama yake ni kidogo ana changamoto ya afya ya akili. Sasa kwa bahati mbaya sana ni kwamba huyu mama ameweza kumwagia nesi maji na ameweza kuidimeji mashine ya gharama ndefu. Swala la hospitali kujua kwamba mtu aliyesababisha hiyo hasara ni mtu mwenye upungufu wa akili hawajui. Wanachotaka ni mashine yao iweze kurejeshwa na mtu anayewajibika ni mwamba Jisok. Gharama ya mashine ndio hivyo, ngoma inasoma bilioni 1, pesa ndefu vibaya mno. Jamaa akiangalia mshahara wake hata akijumlisha miaka miwili hawezi akafikia hapo. Mshikaji alichowaza ni kwenda kukopa katika mataasisi ambayo yanakopesha mikopo ya haraka na mikopo mikubwa. Basi kaka Afande alifika mpaka katika ofisi za mikopo, ile amefika tu akashangaa anapewa mkopo 60% na ameambiwa huku kwamba amekopeshwa 100% na riba ni 30%. Kwa hiyo kama umekopa milioni 1 maana yake utalipa shilingi 1,300,000, wakati mkononi wao wanakukabidhi kama 600,000 tu, ila kwenye mkataba inaandikwa milioni 1 noma na nusu. Na mapesa yote yakawa yamewekwa katika meza. Mwamba ni kweli mama yake ana shida, ameweza kuharibu mashine ya hospitali, lakini ameambiwa anatakiwa kulipa ndani ya siku 7 tu. Ila katika dakika hizo hizo akasikia tolololo, kucheki nje hivi anagundua kwamba ni kabidada Yurang kametimba katika mitaa hii. Sasa bidada unajua amekuja huku kwa sababu ile simu ya mwamba Mr. Choi ipo mitaa hii. Sasa mwamba hataki mambo ya aibu kabisa, akaamua kujificha bidada asijue kwamba amekuja kukopa. Mwamba akaanza kutapatapa humo ndani, wapi pa kujificha? Kila sehemu anayojificha anaona kama vile anaonekanika. Bidada hataki kabisa kumuona kwamba yeye ana shida shida nyingi za maisha mpaka anakuja kukopa huku. Bidada Iran alikuja hapa kibabe sana. Kwanza akaketi kwenye sofa. Bosi akauliza, "He bidada, unataka mkopo wa shilingi ngapi?" Mwamba yuko nyuma ya sofa, kumbuka anasikia kila kitu. Lakini bidada akasema, mimi nimekuja kumtafuta mtu hapa. Mwamba akajua da, ina maana bidada alikuwa anamfuatilia, anamtafuta yeye. Bidada Yurang akaendelea kumfuata bosi taratibu, huku akitembea kimadoido sana, akisema kuna mtu nimekuja kumtafuta katika ofisi yako. Na mwamba wapo hapo akapata upeni, akaenda kujificha katika kabati. Hasa Afande Jisok alishangaa sana. Bidada Yurang akatoa kitambulisho chake cha upolisi akasema kuna mapolisi wengi sana katika eneo hili wameweza kujificha, wengine wako kule chini. Tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kufanya utafiti. Na bidada moja kwa moja akasogea katika ile kabati akasema nataka nikague humu ndani kwa sababu kuna mtu yuko humu ndani. Bosi akawa ameshtuka kwamba hapa ndani tunachezewa mchezo. Kwanza zile pesa alizokuwa anataka kumkopesha mwamba Jisok akazichukua katika meza akaanza kukimbia. Sasa wakati huo yule mzee Mr. Choi akaonekanika mitaa hii. Hasa mwamba ameshaweza kugundua kwamba hapa ndani Mr. Choi yupo, ila atatokaje nje? Bidada Yurang atamuuliza ulikuja kufanya nini hapa? Jamaa haelewi afanye nini, yuko ndani ya kabati anawaza vibaya mno. Hasa huwezi kuamini bwana, Mr. Choi akamkamata bidada akamdumbukiza kwenye kabati afu akamfungia mule ndani. Sasa kumbuka kwamba ndani ya kabati mwamba naye alikuwepo humo humo, kwa hiyo akawa amefungiwa wawili. Sasa bidada akaanza kuuliza, we ni nani hapa ndani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mwamba anajificha tu sura. Akaanza kujua huyu jamaa kwa nini anajificha sura? Kuja kutazama mara mbili mbili akaja kugundua kwamba ni Afande Jisok. Hasa mwamba Jisok akaanza kusema, kwa nini ulikuwa unanifuatilia na umejuaje kwamba niko hapa na kwa nini ulikuja kunichukua? Kumbe bana Mr. Jisok hajui kabisa mission ambayo bidada alikuja nayo hapa katika hii ofisi. Na bidada Yurang anatamani kumuuliza Jisok, ulikuwa hapa kufanya nini? Sasa huyu ni mkuu wake wa kazi, anahofia sana kuuliza swali hilo. Mwamba Jisok alipambana sana kuhakikisha kwamba anaufungua ule mlango, akapiga teke moja, mlango ukawa umefunguka. Sasa kuna kibaka mmoja alikuwa amehifadhiwa hapo kwa lengo la kulindalinda mazingira. Mwamba hakutaka kupoteza muda, akaanza naye huyo huyo kwanza, akamchapa pingu mikononi. Hasa kabla unadhani mambo yalikuwaje kwaje, ilikuwa hivi, wao wakiwa ndani ya loka ile wamefungiwa humo, hawaelewi watatokaje. Kuna mwamba alikuja hapa kuja kukopa mkopo. Kwa bahati mbaya alipokuwa akiingia akashangaa pale mlangoni, mbona kama pamefungwa kinamna namna, isije kama humu ndani kuna pesa. Kwa hiyo mwamba akawa anaenda sasa pale katika mlango, akajua kwamba huenda ndajiokotea maokoto, na kwa sababu hamna mfanyakazi basi haina shida. Wakati anataka kufungua mlango ndio jamaa akaenda naye, kumbe jamaa hata hana kosa lolote lile. Hasa Mr. Choi baada ya kutoka pale alikuwa ameacha kaujumbe kidogo, lakini alipoweza kurudi nyumbani alishangaa kwamba wale watu wa mikopo kitambo kirefu sana walikuwa wameshaifikia familia yake, tena walikuwa wanaongea na mke wake. Lakini upande wa pili huku ndani, wakati wanaendelea kukagua kagua hapa ofisini, walikuja kugundua kwamba kuna picha mbili ya mwanamke pamoja na ya mtoto. Sasa hapa ndo akawa na wasiwasi kwamba huenda Mr. Choi alikopaga katika ofisi hizi na mke na mtoto alikuwa kama vile kitisho. Hasa unajua Mr. Choi alipewaga sharti moja tu, ili familia yake iweze kuachwa hai, basi anatakiwa afanye mauaji ya mtu mmoja ambaye anamiliki duka. Kwa hiyo huyo mtu bana alikuwa anatakiwa kuuliwa. Hasa maafande moja kwa moja wakaanza kumpeleleza Mr. Choi na waliweza kumkuta huko katika maeneo ya duka. Mzee alikuwa na wasiwasi sana kwa sababu siku ya leo anakuja kutoa uhai wa mtu ili familia yake iweze kubakia salama, na hiyo ndo kazi ambayo alikuwa amepewa ili aweze kusamehewa deni lake. Lakini kwa bahati mbaya Mr. Choi wala hakutaka kwenda kumuua yule mtu wa dukani, bali akawa anamvizia sasa huyo mtu anayehusika na mikopo, akataka tu kumuondoa huyu jamaa mapema kabisa. Hasa Afande Yurang aliweza kushtukia jambo hili, akawa anamwambia mkuu wake kwamba nahisi kabisa Mr. Choi anataka kumuua mtu ambaye anahusika na masuala ya ukopeshaji wa mikopo. Lakini kiongozi wa masuala ya mikopo alikuwa ameshatambua kabisa kwamba Mr. Choi alikuwa akimfuatilia. Akaanza kumuuliza, we bwana mkubwa, kwa nini unanifuatilia mimi wakati nimekupa kazi ya kwenda kumuua mtu ambaye anafanya kazi katika duka? Na kwa bahati mbaya sana, wakati wanaendelea kufanya haya mahojiano walikuwa waonekaniki na wale maofisa, lakini baada ya dakika kama mbili hivi mwamba akaweza kumuona yule mtu wa mikopo, lakini Mr. Choi alikuwa haonekaniki ni wapi alipo. Sasa baada ya kutafuta Baada ya muda mrefu sana, Mwamba Jisoo kwa kuwa na namna yoyote ile zaidi ya kuongea na watu wanaofanya kazi za surveillance katika maeneo haya ya subway ili waweze kumwangalizia katika CCTV camera mzee Choi anapatikanika maeneo gani, kwa sababu wamempoteza na wako katika mission ya kumtafuta. Kumbe bwana Mr. Choi hakumwacha yule mkopesha madeni bule bule, bali alikuwa amemwambia atangulie mbele, akigeuka tu anamlamba risasi, na alikuwa amempeleka juu kabisa ya daraja. Mzee baba akasema, bana, hilo ni deni tu ambayo nakudai, mimi niko tayari kukusamehe kabisa, ikiwezekana hata kukupunguzia riba ya deni. Ila sasa Mr. Choi maamuzi yake alikuwa ni kwamba anataka amwambie huyu jamaa aweze kuyamaliza maisha yake kwa kujirusha kutokea hapa katika daraja, lakini mwamba alikuwa anajua wazi kabisa kwamba akijirusha hapa hawezi kupona. Lakini bado huyu mzee akaendelea kusema kwamba nakuomba na kusamehe deni lote, ikiwezekana nikulipe hata pesa kama ile ile ambayo ulikuwa umenikopa. Lakini Mr. Choi alipata wasiwasi sana kwamba kama huyu jamaa akibakia hai basi mke wake pamoja na mtoto wake lazima watakuja kupata shida. Je, unadhani ni maamuzi gani ambayo Mr. Choi atayatoa katika eneo hili la daraja, eneo baya sana hasa bwana we? Tukutane katika episode ya 6, itakwenda kutupa majibu ya nini ambacho kitakwenda kujili. Mimi naitwa DJ Po na hii ni PVP Media Max.